Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa mwezi wa Disemba, jumla ya matukio 91 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambayo yameripotiwa mwaka 2024, ambao waathirika wengi walikuwa ni watoto sawa na asilimia 78.0, wakifuatiwa wanawake asilimia 16.5, wanaume asilimia 5.5. Mwezi wa Disemba 2024, tukio la kubaka yalikuwa ni 49 sawa na asilimia 55.8, kulawiti na kunajisi matukio 11 sawa na asilimia 12.1, kuingilia kinyume na maumbile matukio 3 sawa na asilimia 3.3, kutorosha matukio 13 sawa na asilimia 14.3, shambulio la aibu au kukashifu matukio 10 sawa na asilimia 11.0, shambulio lilikuwa matukio 5 sawa na asilimia 5.5. Magharibi A imeripotiwa na matukio mengi ukilinganishwa na wilaya nyingine. Kulikuwa kuna matukio 17 sawa na asilimia 18.7, ikifuatiwa na wilaya ya Mjini kulikuwa kuna matukio 14 sawa na asilimia 15.4, ambapo wilaya Micheweni imeripotiwa kuwa na idadi ndogo, kulikuwa kuna matukio 3 tu sawa na asilimia 3.3. Wilaya Magharibi A imeripotiwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganishwa na wilaya nyingine, ambapo matukio ya kubaka yalikuwa ni 11 sawa na asilimia 22.4 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa mwezi wa Disemba 2024. Kati ya matukio 49 ya kubaka yaliyoripotiwa mwezi wa Disemba 2024, matukio 7 sawa na asilimia 14.3 yaliripotiwa na wanawake na matukio 42 yameripotiwa na wasichana sawa na asilimia 85.7.
Tuwe tuna mashirikiano makubwa kwa upande wa serikali, lakini kwa upande wa taasisi za binafsi ikiwemo NGOs, lakini na wanajamii. Serikali peke yake kufanya hii kazi itakuwa shida. Matukio yanafanyika katika jamii zetu, katika shehia zetu, na kila mwanajamii yuko kwenye shehia. Zanzibar tuna shehia 388, na kama tuna shehia hizi tunatakiwa sote tusimame imara katika kupiga vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Sehemu gani ambazo ni sugu na sehemu kuu ambazo tunaziona zinatupa mwendelezo zaidi kwenye ripoti zetu, kwamba tunaangalia sana Magharibi A na Magharibi B. Mkoa wa Mjini Magharibi ndio pilot kwa sasa hivi ambao ni unaongoza. Kwa hiyo hatua ya kwanza alichukua hiyo, lakini hatua ya pili alitoa mwongozo kwa polisi jamii. Chifu wa polisi jamii alipewa mwongozo kwamba kuzidisha nguvu kwenye jamii ya kutoa elimu kwa mapolisi wetu kata ambao wapo kwenye jamii. Na wale, kwa sababu ile commission inagusa na watu wa usalama wetu kwanza, mashuleni, madrasa, hii elimu inatakiwa itolewe zaidi, nguvu zote zielekee kule kwanza, kwa sababu kule ndo tunapopata sosi zote. Kesi zinafanyika kule, kutoa ushahidi tunapata kule, watu kutokuwa na taaluma ya kwa sababu malalamiko yalikuja mingi, kesi zinaharibika vipi? Tukagundua hata ile kesi inapochelewa kuripotiwa pia tatizo hilo lipo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.